Hivi huyu Hadija mbona ananipeleka mbio sana? Yaani ananipeleka mbio. Wakati mwingine namwaza Hadija, ha? Huyu binti ameniwekea vitu gani? Yaani siwezi nikakaa hivi bila kumfikiria Hadija. Yaani hata mke wangu mwenyewe ameshafutika katika akili yangu. Hadija amejaa katika akili yangu. Ha? Kweli nitatoboa? Nitatoboa kweli? Mbona sijioni nikitoboa? Na yule mwanamke akija kujua kwamba mimi Hadija ni mpenzi wangu, nahisi ndo siku nimemwondoa katika hii dunia. Ha? Nitafanya nini jamani? Nimeshaanguka katika penzi la Hadija. Na mtu yoyote ambaye ana akili timamu, yule msichana anavyojua kujali, anavyojua kunibembeleza, sijawahi kupata hilo bembelezo, na ningelipata nahisi ningekuwa mbali zaidi. Mke wangu mwenyewe ni mjeuri, kila wakati ukifika ni mjeuri. Ah.
Rozi, pole ndugu yangu, sikujua haya yote angekupata jamani. Kumbe ile mimba haikushika. Nikajua tumeshamaliza kazi, kumbe bado. Pole. Na sikujua mama mkwe ana unyama kiasi hichi. Yaani amewatumia mmefanya kazi, baadaye kaja kawafukuza. Yaani huyu mama mkwe anabidi apate kiboko yake. Lakini mwenzangu, bora hata mtu Mungu kakutoa katika ile nyumba, eh? Huyu mama mkwe atakuja kumuua Bili na maradhi. Atakuja kumuua Bili na maradhi. Bili asipoangalia na anavyoendaga mkuku mkuku. Kwa sababu mama gani ambaye anambadilishia mtoto wake wanawake namna hiyo? Hata kama mwanamke umpendi kiasi gani, lakini mama hapaswi kumbadilishia mtoto wake eti leo umemletea mwanamke huyu, kesho kutwa umemletea mwanamke huyu. Ina maana unamfundisha mtoto wako tabia za ajabu ajabu, eh? Rose, pole rafiki yangu, lakini pale hapakuwa sehemu sahihi kwa ajili yako. Mimi nitakusaidia. Hadija, mimi siwezi kukuacha Rozi. Nilikuona namna gani ambavyo unapambana, ha? Hapa unakaa vizuri, lakini ama nikuchukue nikupeleke kwangu. Yaani dada Hadija, Yesu yule mama mkwe, yaani kuna vitu ambavyo anakuwa anafanya, yaani kama ni mshirikina. Unajua wakati mwingine nilienda kumpekua, nikajua labda kuna vitu vyake ambavyo vya kishirikina ambavyo anaweka, labda ndo ambavyo vinavyomwagiza. Yaani yule mama mkwe ni mkavu, ni mkavu. Yaani anazungumza utasema, yaani usijui sisi sio kama, yaani ni kama ni punda vile. Nilikuwa nafanya kazi Hadija, naamka saa 10. Tayari niko kwa ng'ombe, nakamua, nalisha ng'ombe, nafagia kwa ng'ombe, nafanya usafi nyumbani. Yaani kazi zote utasema zilikuwa zina niegemea mimi. Nikijua kwamba mimi ndo mke wa nani? Wa Bili. Yaani juzi wakati mama mkwe ananiambia kwamba hanitaki tena, nilishangaa. Yaani nilishangaa. Lakini huwezi amini, moyo hata hujaniuma. Nikaenda nikaongea na baba mkwe. Baba mkwe akasema atanipatia mtaji. Ndo nasubiria baba mkwe anipe mtaji hapa, niweze kufungua hata kaduka kamangi. Usijali Hadija, hapa nakaa vizuri. Nakaa tu vizuri kawaida. Si unajua ile kawaida kawaida. Komaa hapo hapo. Kama umemwambia baba mkwe akupatie mtaji, ndugu yangu, tena huo unamtembelea na ofisini kwake umkumbushie huo mtaji vipi, akupe huo mtaji uweze kufanya biashara yako, kwa sababu ukikaa, yani hilo kwanza ndo ambacho walitakiwa wakufanyie kwa zile kazi ambazo ulikuwa unafanya. Kwani walikuwa wanakulipa? Walikuwa wanakulipa kwa lipi? Nenda kamwambie tena, mpe na muda huo mtaji unautaka. Tena unautaka kweli kweli. Na ukipatiwa mtaji, rafiki yangu, usifanye makosa. Akikunyima mtaji, niambie mimi, najua namna gani ya kuweza kumwambia, atakupatia tu huo mtaji. Umesikia mdogo wangu? Pole kwa yaliyokupata, lakini vumilia, we bado binti mdogo, ni mrembo, una uwezo wa kupata mchumba mzuri na mkaanzisha safari yenu ya maisha. Achana na huyo takataka wewe. Kukaa kwenye majumba mazuri wakati huna amani kitu gani? Huku mtaani kuna raha zake babu we. Umesikia wewe Rose? Wala hata usijisononeshe moyo. Hapana Dadija, yaani siwezi kusononeka moyo. Nisononeke moyo kutoka kwenye lile jangwa la Kalahari ambalo unang'ata vichwa vya dagaa. Huku kwetu sisi hatuli vitu vya namna hiyo. Yaani mama mkwe jamani, nimeona mama mkwe, lakini yule nimemvulia kofia na manyota nimempigia. Mama mkwe ana roho ngumu. Mama mkwe ni mkavu, yaani mama mkwe, sijawahi kuona. Ni kisirani yule mama jamani. Hicho kisirani sijui hata alikitoaga wapi. Wala mume wake sio kisirani. Ila Mungu amewapa wa kubalance. Na mume wake angekuwa kisirani pale sijui hata tungekaaje. Yule mama mkwe jamani, kiboko yake ni Grace. Na Grace naye ameondoka. Yaani mimi nilivyoondoka na yeye akaondoka. Kwa hiyo pale amebaki yule bundi majicho tu Pendo peke yake. Na ninavyomjua mama mkwe sasa hivi huyo Pendo huko, shughuli anaipata. Shughuli anaipata, yani anakipata pata. Atafanya kazi yule kama punda. Mimi mara ya kwanza nilivyoenda nikajidai mnyonge, nikaanza kufanya kazi. Nikasema vipi bwana, nafanya kazi za nini? Nikaanza kumgeuka. Ndio maana mama mkwe na mimi vitu viwili tofauti. Sasa Pendo asubiri.
Rumba atalicheza katika lile jumba. Atafanya kazi zote, mama mkwe atakaa pale kwenye kikochi chake. Akija mtoto wake wanakaa wana kazi ya kuzogoa. Hujui wanazogoa vitu gani. Watazogoa asubuhi, watazogoa mchana, watazogoa usiku. Hata huyo baba mkwe hawakai namna hiyo, wakaanza kupiga hadithi kama anavyopiga na yule mwanae. Sijui mama ana vitu gani yule jamani. Yaani yule mama utasema mshirikina. Yaani na kama iko kibuyu kakabidhiwa haswa cha kuwanyosha watu. Manake mama pale ukienda zaidi ya jeshini pale umefika. Dadija, tena natamani mama mkwe ampande, amwendeshe kama kiguta. Yaani ampeleke kama kiguta kwa sababu na yeye alikuwa anatupeleka. Utasema yani alikuwa anatusimamiaga eti kazini. Yeye anatusimamia kazini na kuparara kule anatusimamia kazini. Yaani amwendeshe akiwezekana ang'oe na yale masikio kabisa. Maana yule alikuwa amenichosha. Yaani ni kimbelembele, yaani kimbelembele wahedi. We Pendo, nikikuita nataka ukimbie. Yaani ukimbie, ukisikia sauti moja tu nisitoe na ya pili. Umesikia? Huko unakaa unafanya nini? We ni kiziwi. We ni kiziwi hausikii sasa. Nimekuita, wachana na hizo kazi ambazo unafanya. Utafanya tu, utamaliza. Mpaka hata saa 8 usiku utafanya. Nataka uje unikande miguu. Kachukua yale mafuta yangu. Uyapashe pashe jikoni kidogo, uje unikande miguu. Nasikia inakufa kazi. Njoo unikande hii miguu. Ha? Hii ndio kazi yako ambayo utakuwa unafanya. Inabidi uzoee sasa. So unakaa unang'ang'ana ng'ang'ana unang'ang'ana ng'ang'ana na vitu ambavyo havieleweki. Hapo uje unikande hii miguu mapema kabisa kabla sija kasirika namna hii ambayo unataka kukasirika sasa hivi. Mama mkwe, samahani sijamaliza kazi na chakula nimekiweka jikoni. Mama mkwe, nikija kitakuwa kimeharibika. Sasa mama mkwe, ni nani ambaye atakula hicho chakula ambacho kimeharibika? Na bado vyombo vinanisubiri, bado kule kwa ng'ombe sijaenda tena kuwapa maji ng'ombe. Yaani nina vitu vingi mama mkwe, unaweza ukasubiri kama lisali moja nikamalizia kazi zangu alafu nikaja mama mkwe. Na kuomba mama yangu univumilie kwa hilo. Hivi wewe nikuulize Pendo, yaani wewe ndo mwanamke ambaye unafanya kazi kuliko mwanamke mwingine yoyote. Nikae hapa navumilia miguu inachokonyota chokonyota hivi, alafu nikae hapa navumilia maumivu. Wewe unaweza kukaa hapo unavumilia maumivu, ama nikuchome kidogo alafu uangalie kama utavumilia maumivu ama la. Pendo, nimesema hicho chakula kikiharibika utakula wewe. Sitokula mimi kabisa. Sitokula mimi kwa sababu mimi sijakwambia uamke sijui saa 10. Unaweza ukaamka saa 8 usiku. Ukamwandaa bwanako, ukampatia mahitaji yote ya mke anayotakiwa kumpatia bwanake, ukamwandalia, ukapika, akanywa, akaenda, ukafanya kazi za huku nyumbani. Ni kitu gani ambacho kinakushinda wewe? Usingizi unalala, wewe usingizi unalala, usingizi gani mpaka unalala mpaka saa 10? Ha? Sasa hivi itabidi uamke saa 8 za usiku uanze kufanya kazi, kwa sababu unaona saa 10 kazi mpaka sasa hivi hasijamalizika. Ni saa 5 unasunguruka tu, unasunguruka tu. Mama mkwe, unajua mimi nakupenda sana. Nimeamka saa 9 usiku, lakini kazi zimekuwa nyingi. Zimekuwa nyingi kupita maelezo. Hapa nilipo nina usingizi. Yaani usingizi ambao niko nao mama mkwe. Sijui hata nikwambiaje mama mkwe. Naweza hata nikaanguka. Mama mkwe, nionee huruma, na mimi ni binadamu, nina damu. Mimi sikuwafukuza kina Rozi. Wewe mama mkwe mwenyewe ndo ulitaka kwamba waondoke. Ukitaka mimi naweza nikazungumza nao wakarejea. Hivi wewe unataka uwarudishe? Ni wewe ambaye unaweza ukawatoa na kuwarejesha watu hapa nyumbani kwangu. Hapa si nyumbani kwangu. Yaani wewe ndo unataka kunipangia sasa, unataka kuwarejesha kwa sababu sasa kazi zimekushinda. Hebu nenda kafanye kazi, uache uvivu. Na hayo mafuta nayataka sasa hivi uweze kukanda hii miguu. Mimi nimelea mume wangu miaka 35, sijasaidiwa na mtu yoyote. 35 naamka asubuhi. Tena nilikuwa naamka saa 7 usiku, nalala lisali moja tu. Tena nalala nimekaa. Umesikia? Na hakikisha mume wangu amelala vizuri, amekula, ameenda kazini, nguo zimenyoshewa, nyumba nimefanya usafi, ng'ombe wamekula na kila kitu. Wewe unashindwa. Na asubuhi saa 12 nilikuwa sina kazi. Wewe unashindwa, ni kusunguruka tu, ni kusunguruka tu, ni kusunguruka. Yaani kama umepata kichaa sasa. Hapo nenda kafanya hizo kazi. Sasa hivi nakutaka kwanza ukande hii miguu. Hiyo chakula ikiungua utakula wewe mwezi mzima, ndio itakuwa ni chakula yako. Na hizo nyama utatoa, utasafisha, utaweka kwenye freezer. Umesikia? Wewe utakula hiyo chakula ambayo haina nyama, kwa sababu mimi sina budget yako ya kula nyama. Umesikia Pendo? Tena usinifuruge, usinifuruge. Nilikutoa katika shida, nikakuokota huko kwenu kama umetolewa kwenye kiota cha ndege, nikakuleta hapa, nikakupa msaada.
Sasa hivi hata kazi huwezi kufanya. Nimepiga jembe miaka 18, hakuna mtu ambaye amenisaidia. Wewe unafikiri unaona mpaka ile jumba limesimama bila mimi mama, unafikiri lingefika hapa ambapo limefika? Hebu nenda kalete au mafuta, kalete au mafuta tena, hata ikiwezekana unatakiwa unibebe huko mkongoni. Dunia imeniangukia. Yaani sijui kwa nini nilikubali Rosie aondoke hapa nyumbani na Grace, kwa sababu ndio walikuwa ni vivuruge, lakini tulikuwa tunasaidiana. Mama mkwe kazi yake ni kukaa tu kwenye kochi, hana chochote anachonisaidia zaidi ya kuniendesha huku ndani. Yaani nimechoka na sina mahali pa kwenda jamani, sina mahali pa kwenda jamani. Pendo, nimefikia hatua mbaya, yaani nimechoka, mwili wenyewe hautaki kwenda.
Yaani huyu Hadija sijui ameenda wapi, wakati nimemwambia anapoenda popote anisubiri. Mimi nitakuwa ni mpambe wake, nitabeba pouch. Ili mradi na mimi nionekane kwenye gari bwana. Unafikiri mi napenda kukaa hapa nyumbani na mama yake? Mama yake mwenyewe ni kichefuchefu, sijawahi kuona. Yaani kichefuchefu kuliko maelezo. Hadija jamani, umeniacha. Hata kama nilikuwa nimelala, ungenikata kofi kidogo, ningeamka. Ah, nimeachwa na ndege sasa. Inabidi niende tu nikanywe kahawa na wazee wenzangu, nikajisifie huko niwachanganye, manake wazee wale wamekaa kimaskini maskini, na mimi mwenyewe ndo ambaye nina pesa, yani ninaonekana nina pesa. Hey, hey, Wilfred, maisha yangu nimewapatia, hakuna mahali ambapo ninakwenda. Mjini ni kutamu jamani.